Karibu sana mtazamaji wa Kidani, ni kushukuru sana kwa kutenga muda wako kuniangalia na natumaini kwamba hautaondoka patupu. Jina langu ni Sauda Hussein. Kama ilivyo ada, tunaendelea kumwangalia mwanamke na mambo yote ambayo yanamzunguka. Na wanawake saizi tumeshika hatamu na ile dhana kwamba wanawake hawawezi kufanya kazi za wanaume sasa miongoni mwetu imeanza kupotea. Na leo katika Kidani tutamwangalia mwanamke ambaye yeye ni mtengeneza vyuma ama mchakata vyuma ama fundi vyuma. Jina lake anaitwa Bi Amina, ambaye nilikwenda kumtembelea huko Kigamboni anakofanyia shughuli zake. Tukakaa nyumbani kwake, tukazungumza mimi na yeye mambo mengi sana, lakini vile vile akanipeleka katika frame yake ama sehemu yake ambako anafanyia kazi zake na kuwafundisha watu wengine pia. Fuatilia maongezi yetu namna yalivyokuwa. Watu wangependa kukujua kidogo kwa ufupi. Wewe ni nani, unatokea wapi, kwa nini umeamua kuchagua aina hii ya kazi?
Hii kazi mimi nimeamua kuichukua, na sio kwamba nimeamua kuichukua, ni kwamba nilipenda tangu nikiwa mdogo. Sababu nakumbuka enzi hizo babangu alikuwa ni engineer, babangu alikuwa engineer, mtu ambaye alikuwa na karakana zake nyumbani. Kwa hiyo mimi ukuaji wangu nilikuwa tayari napenda ile kuchoma choma. Kwa mimi mpaka nafika darasa la 4 nilikuwa nimeanza kuchoma na kufanya mambo madogo madogo. Ni kazi ambayo nimependa tangu utotoni na ndio nimekuwa nayo mpaka sasa.
Inazoeleka kwamba wanawake wengi wa Tanga tungekuta, yani sio mambo hayo magumu, yani hamjazoea mambo magumu. Kwa nini uliamua kuchukua mambo magumu pamoja na kwamba ni nyumbani umekulia na unaona kila baba akifanya ama ni ulichokuwa unakipenda? Nini sasa kilikusukuma zaidi kwenda huko? Unaweza ukapenda lakini baadaye usifanye hicho unachokipenda.
Lakini cha ajabu kwamba mimi nimependa na ndio nimependa mpaka ukubwani. Na pia sababu labda ningekuwa mdigo kamili kamili hapo ingekuwa kidogo kuna masuala, lakini nimechanganywa na Wabungu wa Mbeya huko.
Aha. Aha, kwa hiyo ni Mtanga na mtu wa Mbeya.
Kwa na Mbungu ndio.
Kwa hiyo kuna uchapakazi hapa katikati.
Kuna uchapakazi katikati yake.
Tuhadithie sasa historia kidogo ya maisha yako.
Maisha yangu sio kwa maisha tu ya kawaida sana tu, maisha ya kikwetu kwetu ya kawaida tu sana. Na upande wa masomo kusema kweli sijamaliza kusoma kama unavyosema, ila changamoto kubwa ilikuja ikachangia babangu mimi alifariki mapema, kwa hiyo sikuweza kuendelea na masomo. Lakini kulingana vile hii kazi tayari ilikuwa nishaianza tangu utotoni. Kwa hiyo baada ya babangu kufariki, basi kwenye ile kampuni babangu alikuwa anafanya, wakasema hapana, kwa vile mtoto anapenda hii kazi, na ilikuwa wakati kama vile wa siku za weekend nini, nilikuwa naondoka na baba mpaka kazi zangu, nilikuwa nahitaji mpaka nyumbani, hakuna kazi mimi ninazozifanya. Na akinikataza kufanya hizo kazi za kuchomelea, basi mimi nakuwa ni vurugu tupu. Kwa hiyo babangu naye pia akawa na yule upendo wa kunipenda, yani akawa ananipenda kuliko hata watoto wa kiume anavyowapenda. Naona kwa hata baba alipofariki wakasema hapana, huyu msichana hebu tumuendeleze. Kwa hiyo nikakaribishwa kwenye ile kampuni, nikaendelea kufanya. Naona na baada ya hapo unajua tena kampuni za, yani kwenye kampuni kama mimi wakati nilivyokuwa niko mdogo, alafu nimeingia pale, alafu nakuta nalipwa mshahara. Kile mzungu alikuwa analipa mshahara kwa sababu ya akiona baba kashaondoka, ehe.
Fadhila ile za baba
Sasa kwa ile kampuni kuna wale wakubwa akawa wanaona msichana hawezi kazi ngumu, alafu anapewa mshahara kama sisi. Kwa hiyo kuna vurugu mechi fulani ambazo kazi zinaendelea, wananiachia kazi za makusudi au vitu vizito wananiachia, alafu huyu hawezi, alafu kama wananisusa fulani. Sasa nikafikiria nikaona ya nini? Nyumbani baba mashine anayo, nikaona haina haja niendelee kusukumana sukumana nao. Basi nikaamua kuacha na nikaanza kujiajiri mwenyewe. Lakini sasa wakati nikijiajiri pia nikawa kidogo akili pia ishatanuka tanuka, sababu wakati baba nafariki na miaka 16, 17, naona kwenye kampuni kafanya mpaka miaka kama 20 hivi. Baada ya hapo tena kazi ikawa imeshaniingia kwenye damu vizuri.
kwenye damu.
Naona basi nikaamua kuja kusoma tena mambo ya ubaharia, nikaingia kwenye heavy duty sasa, nikatoka kwenye kazi ndogo ndogo za kuchomea nikaingia kwenye kazi za meli. Kwa hiyo nimesoma hapo DMI, nimemaliza, na meli yangu ya kwanza kusafiri ni meli inaitwa CP Suave. Ni hiyo meli ya Singapore. Lakini tajiri wake alikuwepo Mombasa. Kwa hiyo ndio meli yangu ya kwanza kusafiria, lakini hapo nyuma nilikuwa na dandia dandia tu ndogo ndogo kama kina Mkombozi hao. Je, Mkombozi au Maendeleo, kuna dada mmoja naye alikuwa anafanya mle kama nesi, anaitwa Amina huyo dada. Kwa hiyo akawa ananichukua tunaenda Zanzibar, lakini hapo sikuwa nimeajiriwa, ila alikuwa na Napiga piga tu kama deiwaka deiwaka.
Unapiga piga tu kama deiwaka.
Nimefanya kwa muda kama miaka kama 10 hivi. Lakini wakati wote nafanya huku familia pia naiendeleza kama kawaida. Baada ya miaka hiyo 10 ikawa familia tena ishakuwa kuwa, mwanangu wa kwanza mimi wa kike. Basi kukua ile darasa la 7 form 1 pale, unajua tena akina mama amefika nyumbani bado sijui nini, ukimuuliza nilikuwa nimeenda kusuka, nikaona wanangu wataharibikiwa. Wacha nikae kwanza nyumbani. Nikaamua kukaa nyumbani. Nimekaa nyumbani kiasi cha watoto waendelee na masomo na mimi nikiwa nawaangalia watoto wangu kwa ukaribu zaidi, sababu najua utundu wa watoto. Nikaona nikiwa mbali hapa wanangu hawataendelea. Kwa hiyo nikaamua kuacha hizo kazi za baharini tena. Nikaamua kujikita kwenye mambo ya ujasiriamali. Sasa nikawa tena sisafiri tena kwenda popote. Nikajikita kwenye mambo ya usafiri nani ujasiriamali. Nikawa natengeza sabuni hizi, jiki, nini, dawa za chooni, nini. Nikawa watu wengi walikuwa wananijua tena, maana wakati nisafiri kwa watu hawanifahamu vizuri. Lakini nilipoingia mtaani kuuza sabuni sabuni, watu wakajua mama chumvi, mama sabuni, mama jiki, vitu kama vile, mama dawa ya mende, vitu kama vile. Kwa hiyo baadaye nikaja nikakaa nikaona Alafu mtaa huu pia nilivyohamia mtaa huu kawa bado hakujajengeka sana, kwa kuna watu wanaingia ingia wanaingia, nikaona wenzangu wanafungua workshop, kwa nini na mimi sifungue? Hii fani na mimi pia naijua. Ndio nikaanza kufungua sasa hiyo. Watu wakasema, "Eh, wewe si muuza sabuni umeanza kuchomelea." Naambia mimi fani yangu, watu wakawa wanielewi. Hamna kitu bwana, uongo, haiwezekani.
Tena ukisema umetoka Tanga ndo hatuelewi kabisa.
Naona ehe, haiwezekani kabisa. Mama sabuni leo tuchomelee vyuma, unatuongopea. Nikamwambia lakini ndivyo ilivyo, tafanyaje? Naona kwa hiyo nikajikita kita mpaka watu wakaanza kunizoea, wakajua kumbe kweli, kumbe anajua kuchoma kweli, ushaona. Basi ndo nimeendelea mpaka saa hizi.
Umesema ulikuwa kwenye meli, ulikuwa unaendesha ama ulikuwa unafanyaje?
Ndio. Mimi nilikuwa nipo section ya engine room kama welder. Kama mchomeleaji hivyo hivyo.
Aha. Okay, kuna sehemu ambayo kuna kitengo ambacho kuna kuchomelea.
Yani ndani ya meli ni kama vile nyumbani au kama vile hotelini. Naona kuna sehemu ya dereva, kuna sehemu ya deki ambapo watu wote wanakuwa mazingira yale kama ndio kama ukumbi wetu yani. Alafu na sehemu ya engine room. Kwa kule engine room kule kuna fundi mekanika kule, kuna welder kule, kuna fundi umeme kule, maanisha anayeendesha meli kule juu anategemea hawa wa chini. Chochote kikiharibika huko chini basi wajua hakuna kitu anaweza. Kwa meli inapoenda wakati wote inakuwa iko katika uangalizi, maana mashine kule kuna misuguano, kuna mafuta yanamwagika mwagika, kuna mipira inayopasuka, labda meli inaweza kagonga mwamba. Kwa hiyo sisi tunakuwa tunashughulika kule kabla mambo hayajaharibika ya.
Hayajaribika. Aha. Kwenyewe ndio mnakuwa jikoni.
Ndio tunakuwa jikoni ndio.
Okay. Katika kipindi ambacho uko katika kazi hiyo, niliwahi kufanya kipindi na mama mmoja ambaye alikuwa ni nahodha. Alinielezea kwamba kuna aina fulani ya unyanyapaa ama kunakuwa hakuna mazingira mazuri kwa mwanamke kuwa katika meli. Wewe experience yako ilikuwaje?
Kusema kweli mimi nashukuru, kipindi naingia naona labda alikuwa amesoma wakati wa nyuma ambao ilikuwa ni Siemens peke yake. Lakini nilipoanzia wakati ule mwaka 2005 wakawa wameainisha kwamba kuwe na seafarers, wanawake na wanaume. Na nikivuta kumbukumbu, kwa nikisikia story ya zamani, mabaharia wa zamani, ilikuwa mwanzo nidhamu ni ndogo. Mtu anafanya chochote kile baharini. Hata wanaume kwa wanaume wenyewe wanafanyana chochote kile baharini. Lakini wakati nilipoingia mimi ilikuwa ni wakati wa nidhamu. Alafu kiangalia hali ya kazi kuwa chache ilikuwa imeingia. Kwa hiyo mtu anapopata ile kazi basi unakuta anailinda kweli kweli. Na sheria zilizopo ni kwamba hakuna mtu kupigana, hakuna kumtongoza mtu, hakuna mtu kuchukua kitu cha mtu bila mapenzi yake. Kwa hiyo kusema kweli nimeingia pale melini, meli ile ilikuwa na wanaume 35, mimi peke yangu wa kike. Lakini kusema za kweli hakuna hata siku moja nimeulizwa, Amina umebeba nini au mbona unatembea hivyo? Hata siku hii.
Siku moja.
Yaani tulikuwa tunakaa kama ndugu, na ile meli ilikuwa tuko mchanganyiko, Afrika watatu, wa Filipino wanne, hawa manini hawa, yani tupo aina tofauti tofauti, mataifa mbalimbali.
Mataifa mbalimbali.
Kwa hiyo ilikuwa hakuna mtu akumuuliza mwenzake chochote. Ni urafiki, ni kama vile tupo shuleni. Hata tukishuka tukienda nje, hakuna mtu ataambia Amina leo tufanye hivi na hivi ama Amina njoo huku. Kila mmoja anashika njia yake. Yaani sije kuulizwa chochote kusema kweli.
Na sasa huku baba ukimwambia naenda afu anapata picha ya watu 34 na mke wangu, hapana, ilikuwaje? Maana wivu na wenyewe, abiria chunga mzigo wako.
Kweli. Kweli kabisa. Mimi nashukuru mume wangu wakati tunashikana, sababu tumeshikana ikiwa tayari yeye mtu mzima na mimi mtu mzima.
Na nikawa tayari nishazaa mtoto mmoja, ndio nikaja nikashikana na mume wangu, na ile kazi tayari nikawa nishaianza kuifanya tangu nikiwa na ule mtoto mmoja. Kwa hiyo niliposhikana naye nilimwambia kwamba kwanza nilimwambia bwana, mimi kwanza mimi sitaki kuolewa, sababu kulingana na ubaharia ukiolewa itakuwa ni vurugu mechi. Mimi sihitaji kuolewa.
Maana mwezi mzima hampo.
Miezi 6.
Ha?
Miezi sio mwezi mzima. Miezi 6, miezi 6, miezi 4.
Miezi 6.
Naona. Kwa hiyo nilimwambia bwana, mimi kusema kweli ukinioa hutoweza kukaa na mimi. Akasema hapana, mimi nimekupenda na niko tayari kwa masharti yote utakayonipatia. Nikamwambia basi masharti la kwanza, uniache nifanye kazi, sababu kazi ndio kila kitu kwangu. Nikiangalia kama babangu amefariki, jukumu la wadogo zangu watano wote nawalea mimi.
Na wewe ndio ulikuwa wa kwanza.
Umeelewa? Mimi sio wa kwanza, mimi ni wa sita kwa kuzaliwa, lakini pia nilikuwa na wadogo zangu tena watano. Naona, lakini wakubwa zangu walikuwa nao washajichanganya changanya huko, kwa hiyo kama mzigo mzito, mimi ndio wa kike wa mkubwa. Kwa hiyo mimi ndio nilikuwa mzigo. Yaani mpaka wao wenyewe pia ilikuwa bado ni wa kwangu mimi. Naona, kwa hiyo nikamwambia bwana, sheria nani yangu ya kwanza ni kwamba uniache mimi nifanye kazi. Ni miezi 6, ni miezi 3, ni miezi 4, tusiulizane, ila nitakuheshimu kama mume wangu na nitajua kama kulikoondoka nimeacha mume. Na yeye akanambia bwana, kulingana na hali jinsi ilivyo, mimi nipo tayari uende popote ila tu uwe mke wangu. Tufunge ndoa, najua huko unakokwenda ukae ukijua huko kuna mume wako.
Kuna mume.
Sitakuuliza chochote. Basi mimi nikashukuru kwa hilo, akaniachia nikawa free nini nini. Lakini baadaye mambo alikuja akabadilika.
Wivu, miezi 6 mbali.
Baadaye mambo alikuja akabadilika. Baada kwa tushaongeza watoto wengine, sasa nimefikisha watoto wa 4 sasa. Akaanza kwamba maana ule ulezi, sasa unajua wanaume wanakuwa waoga, uoga wa ulezi. Kwa mimi nilikuwa nabeba mimba yangu melini mimi mpaka miezi 6, miezi 5 nilikuwa nabeba mimba na watu hawajui. Naona, kwa nikijua miezi 7 nitatafuta sababu yoyote ile, nitashuka. Naona nikishuka naja nakaa najifungua, nikimaliza miezi 5 tu naambia babae tulipangana vipi? Au miezi 6 tulipangana vipi? Alafu na mimi mwenyewe pia nilikuwa muoga wa kulea ile kunyonyesha. Kana naona. Kwa hiyo ikifika miezi 6 ile naambia baba vipi? Mimi mtoto wa kwanza akaniruhusu. Mtoto wa pili akaniruhusu. Mtoto wa tatu akasema bwana haiwezekani. Ulezi sasa umekuwa mkubwa, lazima ukae nyumbani. Mimi ni mumeo sasa, kaanza mimi ni mumeo lazima unitii. Sasa mimi mbona nakutii? Lakini sasa tuliahidiana vipi? Naona sasa pale tena hakuna maelewano tena. Na maelewano pale yakawa machache. Nikafikiria, ukiangalia tena na yeye, ukiangalia kama wajomba wanakuwa wanamheshimu sana mkwe, basi akienda kule akipeleka ripoti, bwana mimi mtoto wenu hivi, bwana kaa msikize mumeo hivi na hivi. Mwisho nikaona wacha hapa nikae kidogo. Kukaa sasa mimi nitakaaje bila kazi? Mume wangu akaniambiaje, unajua nini mke wangu? Twende nikupeleke nursing, ukasome nursing. Nursing kweli kazi ya nursing kweli mimi naipenda. Mwanzo kwenye kuoshosha vidonda pale nini kupasua pasua napenda kweli kweli. Nikaambia sawa, akanipeleka Red Cross. Nimesoma, nimemaliza. Kumaliza sasa nikaenda field. Field nilienda hapo Kilwa Road, tulipelekwa Kilwa Road hapo. Basi kufika pale nimefanya fanya, lakini baadaye kuja kuchunguza nikakuta nesi analipwa bei gani? Wakati huo nesi analipwa shilingi 80,000. He, nishazoea kushika 700,000, 800,000, leo nilipo shilingi 80,000. Eti usome kidogo alafu uje usome some tena, uje usome some tena ndio uje upate mshahara mkubwa. Nikamwambia mzee hapana, nimesoma kweli lakini mimi mshahara wa 80,000 kwa mwezi siwezi. Ah bwana fanya nitaendelea kukusomesha. Nikamwambia hapana siwezi. Nikaiacha. Nikamwambia babae, mimi nilichobaki hapa, mimi narudi kwenye kazi zangu, nesi mimi siwezi. Na nikaanza kufungua workshop hivyo na hivyo.
Haya, turudi kwenye baada sasa ya kufungua workshop yako. Tayari umeshaanza. Changamoto zilikuwaje wakati sasa ndo unaanza kuitengeneza workshop yako?
Ndio. Wakati naanza kutengeneza workshop yangu, kusema kweli watu walikuwa hawaniamini sana, na unapoenda pia kutafuta kazi mtu anakuona labda kama dalali tu, kama umetumwa tu, we dada unaweza kazi kweli? Mimi naweza kweli. So unakuta ni watu walikuwa ni wagumu kusema kweli kunipa kazi zao, ila labda wanaonipa ni wale wanaonifahamu. Shemegi wewe kweli fundi? Ah, hebu tuone. Mtu akuja anasema pale, ah fundi kweli bwana. Unaona, basi tumeendelea hivyo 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 hivyo. Ukienda kwenye masaiti kule unakuta yani sio wengi wanaokuamini, mtu atakukubalia tu, lakini labda upate mwenye imani ya kwamba ah, huyu mama amesema, hebu ngoja nimjaribu. Ukimpata kama yule basi kazi tunafanya. Kwa hiyo nimeendelea hivyo hivyo mpaka wakaja wakanizoea. Naona mpaka ilipofika mwaka nafikiri miaka kama 5 imepita.
Mambo ya vikundi vikundi vya kina mama hivi, kuundaunda vikundi, naona wenzangu wanaunda vikundi tu vya kutunza na kanga, wanaunda vikundi sijui vya kutengeza nini, yani sijui vya kupika pika vya nini. Nikaona kwa nini mimi nisiunde kikundi cha kina mama, nikawafundisha kuchomelea na tukafungua sehemu yetu na tukafanya mambo yetu. Basi nikajaribu kuwashauri wenzangu, wengine wakaniitikia, ndio tukaanzisha kikundi chetu ambacho kinaitwa Tushikamane Women Group. Tukaanza vile, kwa hiyo kuna kama wawili, watatu wanaochomelea, kuna wengine kama mama na wengine wakaanza kupaka rangi, wengine ni makatibu wetu na nini. Alafu pale pale tumegawanyika kama kwa watu kama 30 hivi. Pale pale kuna wanaopamba, pale pale kuna wapishi, pale pale kuna wanaoshona. Kwa hiyo tunatenda hata za mashuleni za kushona uniform. Naona kama kuna maharusi tunaitwa tunapamba katika kile kikundi. Kwa hiyo kikundi tukakiweka pamoja na mambo ya uchomeleaji. Na kikundi chetu tumekisajili, tunaendelea hivyo hivyo, lakini mpaka saa hizi bado kusema kweli ni kama hawana imani na sisi. Sababu unakuta hata kwenye mishemishe za kina mama nini nini, unaona unakuta kama sisi sasa tuko hapa Kigamboni ni wakina mama tunaochomelea, lakini tunaomba kila wakati kwamba kulingana sisi wakina mama tumeamua kujiingiza kwenye kazi hizi, na unajua siku zote wakina mama ndio walezi wa familia. Umeona? Basi tuwe tunaangaliwa, kwa mfano kama tenda za serikali ama hospitali ikijengwa tukumbuke, kwa sababu tunafahamika mpaka wilayani, mpaka wilayani wanatufahamu, mpaka mama msafiri mwenyewe anatufahamu. Unaona? Tukawa tunajaribu kuwaomba mkandarasi wote atakayeingia hapa, basi tenda ya madirisha atupatie sisi wakina mama. Umeona, tenda chuma chuma yote ile atupatie sisi wakina mama. Na tungekuwa tuko mbali kama angekuwa kweli wametuangalia na kutushika mkono vizuri, tungekuwa tuko mbali sana, lakini naona kama imani zao bado ni ndogo, yani wana ile hawa kina mama wataweza kweli.
Unafikiri katika hayo ile dhana kwamba kuna kazi za wanaume na kazi za wanawake bado iko katika fikra zetu sisi?
Bado ipo. Bado ipo. Sababu unakuta wapo wale wachache wanasema ujue nyinyi mngepewa kazi, lakini watu wanaona kama mnaweza mkawaibisha. Kwa mfano kama hivi labda, kwa mfano kama ile wilaya ilivyokuwa inajengwa, nilikuwa nafatafata sana pale kuomba, lakini unakuta yani sina pa kushika, yani yote nitakayemshika labda unakuta yani kama anateleza, yani sipati yule wa kunikamata kusema twende tukafanya hivi na hivi.
Dhana nyingi.
Kwa hiyo ana ile kwamba tunaweza tukawapata kina mama kazi wakatuaibisha. Umeona? Kama vile unasikia rais wetu anasema mabenchi yatengenezwe ya mashuleni, sisi tunaweza kutengeneza mabenchi mpaka vitanda vya hospitali sisi tunatengeneza. Lakini sasa kuna ile kwamba tunaweza tukawapatia hawa labda wakatuaibisha ama wasifanye kitu kilivyo yani kitu sahihi yani, ushanielewa? Kwa hiyo sasa ni kwamba tunawaomba tu hiyo dhana ya kwamba wanawake hatuwezi waiondoe kabisa. Sisi tunaweza, na sisi ambao tunaweza, yani tunaweza, na mpaka hata unaona kama vile vijana pale tunawafundisha. Na kijana kufundishwa na mama ni mwezi mmoja tu. Kwa hiyo akina mama tuna mikono mizuri ambayo tukimshika hata kijana mwezi huu mmoja kijana anaanza kuchoma. Na tuna vijana karibia 10 saizi ambao wako mikononi mwetu ambao tumewafundisha kuchoma. Ila kazi zile za kusema kwamba labda wakina mama tuwapatie au tuwafikirie hivi hakuna.
Hakuna. Unafikiri kuna mahali kina mama waliwahi kupewa kazi wakaharibu, ndio maana watu wanakuwa na wasiwasi, ama ni kwa nini?
Sasa ndio hiyo dhana ya kwamba wanaona labda wakipatiwa kina mama labda tutaharibu kitu kama hicho, na kitu ambacho hakipo. Vile vile tunavyojua kupika, vile vile tunavyojua kushona uniform za watoto, ndio jinsi tunavyoweza kuchomelea. Kuna mainjinia wachache ambao wanatupatia kazi, kama kwa mfano kama hospitali ya jiji hiyo. Injinia alikuwa anajenga pale kama hiyo sekta ya x-ray. Alipatia sio kina mama na tumepiga vizuri tu. Au madirisha hapo hospitali sisi ndio tumefanya wakina mama ya, na sijaona malalamiko aina yoyote.
Kazi nzuri sana.
Yeah.
Material mnatolea wapi?
Material tunanunua tu kwenye hardware. Kwa mfano kama ni tumepata mteja wa 500,000, 200,000, material tunanunua tu hapa hapa. Lakini kwa mfano tumepata tenda kubwa ya kuanzia milioni 2, milioni 3, basi inatubidi tunaenda mjini kama Sokota kule kupata material kidogo ya bei nafuu ili na sisi tupate faida ya.
Faida. Kwa mkipewa tenda kama hiyo ya magorofa labda au majengo makubwa ambayo yanahitaji mzigo mkubwa zaidi, mna uwezo wa kuhimili kutengeneza?
Tuna uwezo wa kutengeneza ya.
Okay. Mbali na kwamba watu kutowaamini, ni changamoto gani nyingine ambayo nyinyi mnapata? Kwa sababu hiyo kazi naona pia inahitaji utumie nguvu fulani hivi na heka heka ni zinakuwa ni nyingi.
Ndiyo. Ndiyo.
Changamoto ambayo tunaipata kwa upande wa kazi, sio? Labda tuseme vifaa, unakuta kwa mfano kama workshop zetu kama hizi vifaa inakuwa ni mashine na grinder kwa ajili ya kukata na kusafisha. Lakini kuna kazi za kupinda. Unaona kama pale nilikuwa nakatakata ile bomba ile. Pale nilikuwa natafuta jinsi gani ikishakatika katika ukifanya hivi mashine inajibendi yenyewe, lakini zipo mashine zake ambazo unatia chuma kinajibendi safi kama vile unavyoona vitu vyenzetu wa China. Kila kitu kimejikunja vizuri kabisa. Wale ni mashine watumii nguvu wala watumii nini. Ila ukiwa na mashine za kubendi, za kufanya hivi, za kufanya vile, yani kila kitu kinaenda safi. Cha msingi tu ujue kipimo na ujue kinachokifanya kitu gani, basi inafanyika ya.
Ambayo kwa hapa Tanzania vinapatikana ama ni mpaka huko China uliposema?
Yeah, vinapatikana. Kila kitu kipo hapa Tanzania. Kila kitu kipo, ni hela tu. Yeah.
Okay. Katika hawa watoto ambao umewazaa kuna yote ambaye anaanza kurithi mikoba yako kama ambavyo ulirithi kutoka kwa baba?
Ya, nashukuru Mungu watoto wangu wawili, mmoja amemaliza form 4, yeye ameanza kuchoma tangu ipo darasa la 6, na niko na mwingine ambaye yuko form 2 naye tangu darasa la 4 anachoma. Hata saizi mama hayupo, kumwambia kitesa changu hivi na hivi, anabeba mashine anakuja na kufanyia. Ambaye yupo form 2 na mwingine yupo form 4. Yeah,
Kwa hiyo mnarithishana, iko kwenye damu.
ipo kwenye damu tu naturally.
Okay. Ni kwa namna gani sasa mmenufaika kupitia kazi hii, labda kwa mwanamke mwingine ambaye anahisi hii si kazi sahihi kwake, labda unaweza kumwambia nini hasa ambacho nyinyi mmenufaika kupitia kazi hii, wewe pamoja na kina mama wengine?
Ambacho tumenufaika nacho, naweza sema wakati nikiwa peke yangu nilikuwa nipo tu kawaida, mwanzo sijulikani sana, umenielewa? Lakini tangu tuwe kama kikundi, umenielewa, kuna ile mikopo ya kina mama inayotoka toka imetusaidia, maana tumepata kununua baadhi ya mashine, umeona, na pia imetusaidia pia tunatambulika. Kutambuka tunatambulika, ila kazi tu ndo hazijatufuata bado.
Maarufu tu, lakini pesa hakuna.
Ule umaarufu kama kina mama wachomeleaji, lakini kazi kutuletea ndio shida. Lakini kutambulika tunatambulika, na manufaa tumepata kama hivyo, tunajulikana kama hivi, basi watu wakitaka kupamba wanajua tushikamane, wale ni kila kitu wanafanya, ushaona. Kwa hiyo tumekuwa ile, yani kwa mtaani hapa wanajua kwamba sisi ni wakina mama wachakarikaji, wachapakazi na chochote kile tunaweza.
Katika uendeshaji wa maisha,
Yeah. Katika uendeshaji wa maisha,
nakumbuka nursing ulisema 80,000 bwana kwa mwezi, hapana.
yeah.
Lakini je, kuchomelea inawezekana mambo yakawa mazuri kwenye swala la kipato?
Yani kuchomelea kwa kazi za kawaida tu, ukichomelea hapa kwetu mtaani tu, kwa mtaani ukosi 300,000, 400,000 ambayo inabaki mfukoni. Naona ambayo yani ni tosha, ni kwa mama kwa matumizi yake ya nyumbani na familia. Tunashukuru Mungu naishi vizuri, watoto wanasoma, wanaishi vizuri. Ya, lakini sema hapo tukija tukipata makampuni, ndio kabisa tutatembelea kukaa.
Na ndio kinachotakiwa na tunachoomba.
Maana unaenda mjini ukiwa umekaa tu namna hiyo, uchoshi miguu.
Umeona?
Hapo tukipata makampuni, lakini kwa huku mitaani, tunakula vizuri, tunashukuru. Milo mitatu tunakula, tunashukuru.
Alhamdulillah. Kuna swala la, umezungumzia swala la vikundi na namna ambavyo vimewasaidia katika nyinyi kupata mikopo ya halmashauri. Kuna baadhi ya kina mama niliwahi kuzungumza nao wakaniambia kwamba walikata tamaa kwa sababu kuna changamoto nyingi wanakutana nazo katika mikopo, kupata mikopo. Nyinyi kwenu ilikuwaje?
Kusema kweli sisi kwetu hilo sijaliona. Kulingana na maana vikundi kama vikundi lazima mnakuwa karibu sana na mama maendeleo, afisa mama maendeleo. Umeona, na wale sheria zao ili mpate zile hela ni kwamba kikundi mushikane watu 10 au zaidi, mujitambulishe kwa mjumbe na mpate barua, serikali ya mtaa iwatambue, kata iwatambue. Mkishafikia pale kumaanisha sasa nyinyi mmepata barua za kote kule kwamba sisi tumeungana kwa kikundi fulani, kwa hiyo tunaaminiana. Mnapata barua ile, mnaenda wilayani, mnasajili kikundi chenu, kinaonekana kwamba kikundi kimesajiliwa. Baada ya kusajili, basi mnaingizwa katika orodha ya kupatiwa hizo hela, na zile hela zinatoka kila mwaka zinatoka. Na mkishapewa mnakaa miaka miwili, mnazilipa ndani ya miaka miwili bila riba. Naona. Kwa hiyo yani kwa vikundi vingi nilivyoviona ni kwamba hawafuatilii yale masharti, alafu wana kikundi wengi, yani wakina mama wengi wanapenda tu wasikie ile twendeni kuna hela. Lakini ile kuandaa kikundi mpaka kuja kukisajili, yani we mama kama mama lazima shilingi 10,000 au 15 imekutoka. Sababu kuna safari ya kwenda wilayani, kuna safari ya kwenda kuchapisha makaratasi, kuna safari ya kwenda kuchapisha hichi na kile, kuna kupiga picha. Sasa ile mama ile kutoa ile hela yake ile anaiona ni ngumu.
Unakuta hela hatupati mpaka tufanye hivi na hivi na hivi. Wengi wanachoka. Yaani hawapendi watumie hela ili waje wapate hela. Wanapenda moja kwa moja twendeni tu mkapewe hela. Naona. Kwa hiyo nimekuta wengi sana wameshindwa kwa ajili ya vile vigezo vya kufuatilia kile cheti mpaka kukamilika, sababu ile ni hela inayotumika pale. Jamani, kuna kitu fulani 20,000 mnachanga 500 500. Kwa hiyo akina mama wengi hawapendi kuchanga hela. Lakini sijaona kikundi ambacho kimekuja kikasema sisi tumesajili hela, tumekosa hela. Hakuna. Wengi ukiona wengi hivyo hawajasajili. Na kama wamesajili basi utakuta wamewekeana maboya maboya.
Na
Maana mnapokwenda kama nyinyi mko 30, mkienda serikali ya mtaa mufike nyote 30. Wanachukua kile cheti na orodha yenu ya majina, mnaitwa mmoja mmoja. Lakini utakuta kwenye yale majina yale labda wako watu 6, wengine 15 wote hawapo. Mtapatiwaje sasa hela? Naona. Kwa hiyo wengi unakuta wanakuwa kama magurumashi fulani. Ndio maana wanashindwa kupata hela, lakini sijaona kama kuna shida upande wa hiyo, sababu sisi tumepata mara ya kwanza na sasa tumepata tena mara ya pili. Umeona, sijaona chochote.
Turudi sasa katika welding. Wale ambao sasa unawafundisha kina mama wenzako ama nini, kuna chochote wanalipa ama umejitolea kuwafundisha ili kuendeleza kikundi?
Upande wa kina mama hakuna mtu yoyote anayelipa, ila ni kwamba tunashirikiana na wafundisha kuchomelea na wale ambao hawachomelei pia, maana sio wote tunaochomelea. Tuko kama hiyo sekta tuko kama watu watano, sababu tumejibagua bagua, watu watano welding, watu watano wa mapishi, wa mapambaji, washonaji, vitu kama vile. Ila sisi wote tumejipatia nini ya kwamba kila mmoja ni dalali na kila mmoja ni fundi. Umemsikia kule mama amesema kuna kazi kule vijibweni, maisha akipata kazi anaileta pale. Akileta pale labda sio fundi, labda ni fundi cherehani. Lakini anapoiona ile kazi, bwana sisi kundi chetu sisi tunachomelea. Anapokuja pale yeye kama sio fundi, mimi fundi nitamwambia bwana hiyo kazi nenda kapime, au tunachukua tunaenda tunapima. Baada ya pale yeye anapata cha juu. Na kwa labda tukipata mteja mzee, labda kila mlango labda madirisha labda 10, kila dirisha labda anapata shilingi 10,000 nampatia laki yake moja. Umeona, naye anakuwa amepata ile faida, kichobakia mimi na vijana wangu tunafanya. Kwa hiyo halipishwi chochote zaidi ya faida, ni faida kwa faida. Mimi mwenyewe pia nikipata mtu anataka kushona nguo nampeleka kwa fundi. Njoo sisi wenyewe tunashona. Ikifika pale bwana fundi huyu hivi na hivi na hivi. Fundi pale atanipatia hata shilingi 5,000. Umeona vitu kama vile. Na hata vijana wetu pia tunawafundisha. Kila siku tunawaambia kina mama, hata tukikutana kwenye mikutano midogo midogo, jamani kina mama, kama mna watoto wenu waleteni, sisi tunawapatia ujuzi.
Ujuzi.
Naona tumefanya hivyo mpaka tumefikisha watoto 10 mpaka juzi kati hapa, nafikiri mwaka huu tulikuwa tunaongea na mama maafisa maendeleo wetu. Tukamwambia jamani, tupatieni chance ya vijana wetu wakapate kusoma VETA ili wapate vyeti, sababu wanasoma alafu wanabaki tu wanahangaika hawana vyeti. Sisi wenyewe pia hatuna vyeti vya kutosha, ushanielewa? Kwa hiyo tunaomba, kuna fursa fulani inatokaga kila mwaka ya mafunzo kutolewa pale bure kwa vijana. Kwa ile fursa ile pia sisi tunahitaji, sababu vijana wengi sisi hapa tunawafundisha, lakini wengine wana nyota zao, mtu anajifundisha kidogo na ndugu yake kwenye kampuni fulani anaitwa, lakini sasa ataendaje?
Hawana vyeti.
Naona.
Kwa ina maana akijifunza hapa akienda VETA inamchukua muda mfupi yeye kujifunza.
Inachukua muda mfupi. Pale anafanya mtihani, anapatiwa mtihani, anafaulu, anapata cheti chake.
Aha, okay, sawa. Kwa mafunzo anakuwa amemalizia hapa.
Maana yule amekuwa amesoma practical moja kwa moja. Ule anafuata theory kidogo tu.
Okay, sawa. Unawaambia nini wanawake wengine ama unaiambia nini jamii kwa ujumla kulingana na kazi yako wewe, lakini changamoto ambazo wewe unazipitia kwenye kazi yako, lakini vile vile unaiambia nini serikali kwa ujumla wake?
Kwanza nikija kwenye changamoto zetu, changamoto kama hivyo nilivyokuambia ni hiyo kwamba watu watuamini, wasione kwamba kina mama labda hawawezi, naona, na kama makosa madogo madogo yapo kwa binadamu. Umeona, hakuna mtu ambaye yuko perfect, makosa madogo madogo yapo. Kwa hiyo jamii yetu tu ituamini hivyo. Alafu tukija kwa mama wenzangu ni kwamba nawaeleza tu kwamba siku hizi hakuna kazi ya mwanamume. Kazi zote ni kazi. Na kila wakikaa washauri mpaka watoto wao wa kike, sio huu naye huu kwa vile mwanamke hivi na hivi na hivi, hakuna mwanamke. Watoto wote tuwaeke sawa, umbile tu ndio tofauti, lakini watoto wetu wote ni sawa. Kwa hiyo kila mzazi ajaribu kumconvince mtoto wake, bwana mwanangu soma uwe rubani, mwanangu soma uwe engineer. Naona lakini sio ile mwanangu akimaliza tu nampeleka kwenye kushona cherehani. Hapana, pale unamshia mtoto unamkuta unampatia mtoto kwamba mimi bila kushona cherehani au mimi bila kwenda saluni basi siwezi kuishi. Lakini tuanze kuwa na midomo mipya ya kuambia watoto kwamba mwanangu soma uengineer. Ni mtoto wa kike lakini mwambie mwanangu soma uje uengineer mwanangu. Unaona kama ile dereva wetu aliyomuendesha rais wetu. Naona Soma mwanangu uje uwe engineer, soma uje uwe rubani, soma uje uwe dokta, vitu kama vile. Midomo tuwe nayo sana wakina mama, vitu kama vile ya. Alafu tukija kwenye serikali yetu nao pia, sasa tuko naye mama yetu, ndugu yetu Mama Samia. Na wakati wa kina mama
Wakati wa kina mama.
nachomuomba tu Mama Samia jumla na serikali yetu kwa ujumla kwamba watuangalie sisi wakina mama. Naona watuangalie.
Lakini mama amesema mimi nitaangalia kina mama, kwa hiyo ni kazi kwenu nyinyi kumuonyesha nini mnaweza.
Sasa ndio tunamuonyesha, na kama leo macho ndio amekuja ametumulika, basi ndio atatuona hasa kwamba ajue kwamba tupo akina mama wachapa kazi. Naona tuna uwezo wa kutengeneza vitanda vya hospitali, madawati ya shule, vitanda, milango, madirisha, kila kitu tunaweza kutengeneza ya. Kwa hiyo ni mainjinia wetu, shirikiana na serikali yetu, basi kama wana kazi kama za watupatie basi watu yani watufikirie, wajue kwamba kina mama hebu tuwapatie nao tuone. Maana unakuta wanaume kweli wanapatiwa kazi, lakini wanaume nao wanakuwa na changamoto. Mwanamume akishapatiwa hela tu, akishatia mfukoni, anafikiria kwanza, wacha kwanza leo kwanza siendi, nikajipe pole kwanza.
Anakimbia.
Alafu kesho ndo nakuja naanza kazi, nikajipongeze kwanza.
Ajipongeze.
Lakini mama kama mama nikipata tu, nafikiria watoto wanakuja kula maharage ya kuchemsha, leo nataka wale ya nazi. Lazima ile ifike kwa watoto. Hakuna siku mama atatoka kazini moja kwa moja ameshika hela aende ba. Mama cha kwanza anakimbilia sokoni, akawai watoto, waridhishe watoto. Kwa hiyo akina mama ndio walezi. Kwa hiyo utakapopatiwa kazi kama zile, maengineer wanaokuja Kigamboni, wakifika mbele, jamani hapa kuna akina mama. Fanyeni kazi zenu zote, lakini chuma chuma hizi wapeni wakina mama. Na sisi wakina mama tukipewa, na vijana nao pia watapata. Kama hivyo unavyoona vijana pale. Mimi hapa nimeleta, nimenunua chuma pale. Nimeletea vijana pale wanashangaa kwa jioni na wakatia. Mimi siwezi nikainama pale nikatimbulika kwa kijana yuko pale hana kazi na nishamfundisha kazi. Na nikishamfundisha kazi pia akinitengezea ule mlango mimi namlipa. Sio kwamba eti ndio inakuwa bure, hapana. Baada ya mwezi tu akijua kazi, mlango akiutengeneza nampa shilingi 20,000 au shilingi 15,000 akishaumaliza. Mshaona? Kwa hiyo mama atakapopata na kijana naye pia amepata.
Kabisa.
Mnaona?
Wanasema fundi mwaminifu ni kinyozi tu. Wengine wote atakwambia njoo kesho, njoo baadaye, njoo kesho kutwa.
Ni kweli, ndio tunarudi tena hapo hapo kwa wanaume.
Swala la uaminifu kwako wewe sasa.
Naona swala la uaminifu kwa wamama, kwa mama sisi ni waaminifu sana. Kusema kweli, kwa wote niliwafanyia kazi, sidhani kama kuna hata mmoja anaweza akasimama akalalamika akasema kwamba huyu mama aliniongopea. Mimi yawe madirisha 10, yawe 15, yawe 20, wiki yangu ni moja.
Moja.
Yakiwa madirisha 10 naongeza vijana, yakiwa madirisha 20 naongeza vijana, ili mradi ule mteja nifanye nini? Nimfurahishe. Naona siwezi kutengeneza kazi ya mtu mwezi mzima, lakini kuna wengine ukiwapata kazi mwezi mzima mpaka kile chuma kinaanza kuota na kutu. Mpaka kama ulikuwa umeweka akiba cha kumalizia, mpaka kile akiba pia unakila, unakimaliza.
Maliza.
Kila ukimfuata kwambia kesho, kesho kutwa, lakini mimi neno moja tu, bwana nipe wiki moja imetosha. Baada ya wiki mzigo nauona. Naona kwa hiyo uaminifu kusema kweli, wamama ni waaminifu zaidi.
Na kazi zenu mnazifanya Kigamboni au mnazisafirisha? Maana siku hizi mitandao inasaidia kwamba tunasafirisha mikoani, tunasafirisha hata kama hapa ni Dar es Salaam, lakini kwenye vitongoji mbalimbali vya Dar mnafanya.
Kwa sisi kwa saizi unakuta yani ukiangalia pia tumesaidika upande wa mashine zetu saizi ni ndogo ndogo sana. Kwa hiyo kwa mfano kazi ikiwepo Morogoro, mimi nabeba mashine yangu na grenda yangu na vijana wangu watatu tunaenda Morogoro. Tunafanyia kazi Morogoro. Bora tule kuna workshop, kuna hardware inauzwa nini, tunaenda kule kule tunafanya. Labda iwe kazi kubwa, kwa hiyo tupige mahesabu ya kutoka kwenda kule na usafiri, tunaona tunaangalia ipi yenye unafuu. Lakini sisi popote pale tunafanya kazi. Popote pale, kama kwenda kukita kambi au kufanya kazi kuipeleka, popote pale sisi tunafanya kazi. Hatuchagui. Na hatuna kusema kwamba kwa vile mimi ni mama nitaacha watoto na nani, hapana.
Sasa hizi washakuwa wakubwa wanajilea wenyewe.
Ukishaishika hela hata ulezi pia unakuwa mwepesi. Hata uache mtoto mchanga, yupo atajitokeza, na utamlipa 50,000 atafurahi na utakuta familia ipo vizuri.
Vizuri. Unafikiri kwa nini kina mama wengi wanakuwa, makundi mengi ya kina mama yanavunjika ama hayadumu kwa muda mrefu?
Makundi mengi ya kina mama yanakuwa hayadumu kwa ajili ya kwanza ubinafsi, wivu, naona. Sababu unakuta kwa mfano wivu mmoja ni kama vile kwa mfano labda mama anajua kutengeza sabuni. Unaweza kwamba labda nifundishe labda kutengeza sabuni. Anakuta akwambia nipe hela, au sivyo kama anakuonea aibu anakuheshimu tu kidogo tu, anafundisha lakini hakupatii ile ujuzi ule wenyewe.
Ujuzi.
Maana kwa mfano kama sabuni ukitengeneza, unaweza kutengeneza ikawa maji maji, ukuta mbona sabuni yangu imekuwa maji maji? Wauta haifai tena ukaimwaga, lakini sabuni hufai kuimwaga. Unachukua chumvi tu vijiko vile, ukiongeza ukifanya hivi, kitu kinakuwa kizito hatari. Sasa pale kwenye ile chumvi pile hakwambii. Anaanza kuambia nipe tu nikalafu takuja kuiangalia baadaye. Anachukua chumvi anatia, alafu anakuja kwamba si nimekoroga tu lakini hakwambii kama nimetia chumvi. Unaona, hata kwenye vikundi vyetu hivi unakuta kikundi labda pia kishapatiwa hela labda mara ya kwanza, lakini baada ya miezi miwili wanafarakana wote. Sababu ya kwamba yani washaipata ile hela na kila mmoja anajua basi maisha yake ndio yashaishia pale au shida zake zishaishia pale.
Kwa nini?
Umeona? Kwa hiyo yani kitu hela, wamama wengi sana wanakosana kwa ajili ya hela, wanakosana kwa ajili ile ya kubebana. Kwa mfano kama naweza sema katibu wetu sisi. Katibu wetu sisi waweza kuta labda wawili wamekosa hela labda ya mrejesho, lakini katibu asema hakuna, haiwezekani. Atachukua hela yake mfukoni, ataiweka pale, alafu anakudai wewe kama wewe. Lakini vikundi vingi havifanyi vile, ndio maana unakuta vinafeli. Maana mimi unakuta mpaka nimeishiwa kabisa siwezi kutoa ile hela. Na ukiangalia kule kata tunasubiriwa tupeleke hela. Naona. Kwa hiyo lazima pale kuwe na mmoja wa kujitolea au wawili wa kujitolea ili hichi kikundi kiende. Na bila hichi kikundi moja kukiweka hapa mgongoni hakiwezi kikaondoka kikundi. Sema kwamba wote lazima tuwe na midadi ya kuondoka, haiwezekani. Kwenye vikundi siku zote watu wengi ni wa kuvutwa vutwa. Naona pale unapowavuta vuta inafikia sehemu anakuta kumbe hichi, unajua mimi nilikuwa sitaki kabisa, lakini mama fulani kaning'ang'aniza wewe mpaka nimefika hapa. Unaona? Kwa hiyo kwenye kikundi kama hiki lazima kuwe na wamama mashupavu ambao watawavuta wenzao ndio kikundi kitaendelea. Lakini hivi hivi ni uongo. Ndio maana unakuta kina mama wengi hawaendelei sababu ya wivu na ubinafsi. Hataki mwenzake asonge mbele. Naona hataki kabisa. Hicho tu ndicho ambacho kinafanya kina mama sisi hatuendelei. Na kina mama wanapenda sana kupewa kuliko wao kutoa. Hawana ile akili ya kusema kwamba ninapotoa ndio jinsi ninavyopata, hakuna. Hawana ile yale mawazo yale. Naona
Nyinyi kwa hiyo anawashikilia sana au anawavuta sana wenzie ni nani sasa kuhakikisha? Maana watu 30 ni wengi na naona kila mtu ana huyu vyuma, huyu kupamba, huyu nini, mnavutanaje?
watu 30 wengi.
Kwa sababu talent ni tofauti.
Kweli kabisa. Kweli kabisa. Yaani kwenye kikundi chetu naweza nikampongeza sana dada yetu Muina. Muina anatuvuta sana, yani ndo akakazana na Maimuna Masua ambaye ni mwenyekiti wetu. Yaani wanakusanya sana watu kuweka sehemu moja. Watu wengi unakuta watu hawana hela lakini wao wanawalipia. Lakini kule hawajui kama mwenyekiti na katibu ndo wanaopambana, hilo hawajui. Wanajua kwamba kikundi kile kizuri, lakini wangeingia ndani wakaona.
Mvutano.
Lakini sasa ile unakuta wakina mama wawili watatu wakijitoa kuwabeba wenzao, basi unakuta tunaondoka. Mwenyewe pia utaona aibu, mara ya kwanza nimelipiwa na hisa, hapana nitatoa tu. Na pia anakuwa na ile imani kwamba kikundi kizuri, hata ukikosa hivi unafanya hivi na hivi na hivi. Lakini kuna vikundi vingine ukikosa ndio umekosa, mnapelekwa mpaka kwa mjumbe, unataifishwa. Kumbe ni kitu kidogo, labda unaliwa shilingi 30,000 tu, lakini utapokonywa dressing table, utapokonywa nini, mradi kauzwe, watu warudishe hela. Sasa kile kwenye kikundi chetu ile hamna. Viongozi wetu yani wanatubeba vibaya mno. Ingaje na mimi pia ni fundi, mimi nabeba upande wangu, lakini upande wa hela, katibu wetu na mwenyekiti wetu big up.
Inapotokea sasa labda imeshindikana kabisa, mtu amelipiwa mara kwanza, amelipiwa mara pili, amelipiwa mara tatu, anaonekana ni msumbufu, mnafanyaje?
Na wasifu sana. Kusema kweli kwa hicho kwa kwetu hakijawahi kutokea, sababu tumechaguana wamama wote wahangaikaji, wote wachakarikaji. Ukilipiwa ya kwanza na ya pili, lazima ya tatu utajikakamua, utalipa tu. Na sio kwamba eti amefanya vile kwa makusudi. Hapana, ni kwamba labda amebanwa, kwa muda labda mtu kauguliwa au kafanyikwa kitu fulani chochote. Unaona, ila tunajitahidi sana. Kwa hilo tunajitahidi sana. Yaani kwa sisi kwetu sisi wote tunajitambua.
Haya, umemwona Bi Amina hapo na namna ambavyo amepitia maisha yake yote, misukosuko aliyoipitia, na ujasiri alionao yeye kama mtoto wa kike kufanya kazi na watoto wa kiume pamoja, umeelewa eh? Uchakataji wa vyuma, sehemu ambazo amepitia ni nyingi sana. Ametengeneza sabuni, ametengeneza nini, ametengeneza nini, lakini bado hajakata tamaa. Akaamua sasa kujiingiza katika kuchakata vyuma kwa sababu ndio kitu ambacho alikipenda tangu mtoto, ni kitu ambacho amekuwa nacho, ni kitu ambacho kiko katika damu yake, kiko katika familia yake. Kwa hiyo hata sisi wazazi pale ambapo tunakuwa na watoto wetu ambao tunaona huyu mwanangu anapenda kitu fulani, basi mpeleke huko huko kwenye kitu ambacho anakipenda. Haijalishi ni mtoto wa kiume, haijalishi ni mtoto wa kike, lakini midhali anakipenda na anaweza kufanya kazi vizuri, basi mpeleke huko na tujifunze kujua talent za watoto wetu, vipaji vya watoto wetu. Najua kuna wengine darasani wanakuwa hawawezi sana, lakini huku kwenye maisha ya kawaida wanaweza. Na sasa hivi ajira zinavyokuwa ngumu, ni vizuri kumfundisha mtoto wako kulingana na kipaji chake ili aweze kuendana na hali ya maisha namna jinsi ilivyo. Na leo katika mtazamo, basi tujikumbushie kwa Bwana Elibariki Minja katika hatua hizo za kupata mikopo, lakini mchakato ukoje, na pale ambapo unashindwa kurejesha pesa nini kinafanyika, na mambo kama hayo.
Hatua ya kwanza kabisa ni wale wakae kwenye kikundi, watambuliwe na yule afisa maendeleo ya jamii aliyoko kwenye kata, awatembelee, azungumze nao, awatambue, awasajili, kwa sababu kwenye kusajili lazima wawe na katiba. Kwa hiyo ile katiba lazima wakubaliane kwamba katiba ni mwongozo wa kikundi. Kwa hiyo lazima wakubaliane katiba yetu itakuwa na masharti gani. Wanatengeneza ile katiba, ikikamilika wanakubaliana wote, wanasaini, ndio wanaenda kwenye utaratibu wa usajili. Sasa utaratibu wa usajili lazima pia waanzie kwenye ngazi ya kata. Katiba ile ipitishwe pale, kuna fomu za kujaza, alafu inakuja kwetu, kwa maana ya inakuja idara ya maendeleo ya jamii. Kwa hiyo sisi pale ndo tunasajili, tunatoa vyeti. Kwa hiyo inaweza ikachukua almost ni kama wiki 3 kama kutakuwa hakuna changamoto yoyote katikati hapo. Kwenye kiwango tunaangalia, je, hawa watu wana wazo gani? Kwa sababu kwenye ule yale maombi ya mkopo lazima wawe na mchanganuo, angalau mchanganuo unaoonyesha kwamba wanataka kufanya nini na gharama yake ni kiasi gani. Sasa tunaangalia kitaalamu pale kwamba hawa watu kweli wana uwezo wa kufanya hichi ambacho wanakisema, na hii gharama walioiweka hapa ni halisi na kweli italeta faida. Kwa hiyo hatuna specific kiwango. Urejeshaji unategemea na kiwango walichokopa. Kuanzia labda walioanza na kiwango cha chini kabisa labda 500,000 kuja mpaka labda kwenye milioni 3 pale, wanaweza wakarejesha kwa muda wa miezi 12 ya kwa maana ya mwaka mmoja.
Mwaka mmoja.
Kwa ile fedha wanaigawanya kwa ile miezi 12, na kiwango kinapopanda na ule muda wa marejesho unaongezeka. Kwa hiyo mpaka kwa sasa hivi tunakwenda mpaka miaka 3. Miaka 3 ya. Lakini pia kuna wengine sababu tu za zisizozuilika, unakuta kwa mfano kwa mwaka jana tulikuwa na issue ya corona. Kwa hiyo kuna masoko ambayo yaliathiriwa kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo kwa vyote vile lazima kikundi ukipe muda, na kama ule muda wake wa marejesho umekwisha, mkataba ule umekwisha, lazima tukae nao tunawaongezea mkataba mwingine. Ikitokea wameshindwa kabisa, kanuni zinatuelekeza kwamba hivyo vikundi tunavipeleka kwenye vikao vya management, kamati ya fedha ambayo inafanya maamuzi kwamba hawa watu wachukuliwe hatua gani. Mpaka tuje kufikia kuchukua hatua za kisheria, ina maana kuna mchakato wa hatua nyingi ambazo zimeshachukuliwa na ikaonekana kwamba imeshindikana kabisa.
Na katika segmenti hii leo Kibubu, bado tuko na kocha wetu Basanga, ama kwa mara nyingine tena tumekutana na kocha wetu Basanga ambaye yeye anatuelezea leo ni wapi tena pesa inapatikana. Mara kwanza tulimsikia hatua ya kwanza ambapo pesa inapatikana, ama pesa imejificha, wapi unaweza kuipata, na leo ni hatua ya pili ambapo wapi pesa inapatikana. Tujiunge naye Basanga.
Na imani yangu ni kwamba kupitia sehemu hili ya kwanza ambayo nilizungumza, kuna kitu utakuwa umekipata kwenye maisha yako. Na kama wewe ni mfanyabiashara, ni mpambanaji, ni mtu ambaye unaitafuta pesa kwa namna moja au nyingine, utakuwa umepata kitu kupitia kipindi kilichopita. Basi mimi sina hiana leo, kwa sababu tunaendelea kujifunza juu ya maeneo 10 ambayo fedha imejificha. Eneo la pili leo tunazungumzia ambayo pesa imejificha ni kwenye eneo la matatizo. Waliogundua maji wakaamua kuuza maji ni kwa sababu waliona matatizo ya kiu. Waliogundua hospitali ni kwa sababu waliona matatizo ya afya. Waliogundua shule ni kwa sababu waliona matatizo ya elimu. Na wewe ambaye unanitizama hapa leo, kwenye jamii inayokuzunguka yako matatizo ambayo unaweza kuyatafutia suluhu ukapata fedha. Changamoto ya watu wengi ni kwamba tunapokutana na changamoto au matatizo kwenye maisha yetu, Na sisi tunakuwa sehemu ya tatizo, au tunayachukua yale matatizo halafu yanatusimamisha yale matatizo, hatusongi mbele. Kuna mwanafalsafa mmoja aliwahi kusema kwamba Afrika kuna matatizo mengi sana, lakini wanaotafuta suluhu ya hayo matatizo ni watu wachache sana, na ndio ambao leo tunawahesabu kama miongoni mwa watu matajiri au watu wenye fedha. Lakini usichokijua ni kwamba wewe ambaye unanitizama leo, liko tatizo unaweza kulitatua, unaweza kutafutia suluhu, alafu watu wakakupatia fedha. Leo unaweza ukawa kwenye jamii ambayo inakuzunguka hapo ulipo, whether ni mtaani, whether ni nyumbani, halafu ukawa unasikia watu wanalalamika kwamba watoto wao wanaenda tuition mbali, lakini wewe ni mwalimu wa shule. Lakini tofauti ya kwako wewe na wao ni kwamba wewe una suluhu, wao hawana suluhu. Lakini kwa sababu na wewe unakuwa sehemu ya tatizo, nyie wote mnakuwa sehemu moja. Kumbe kama ukiweza kuja na suluhu ya kuleta tuition karibu, watu watakulipa fedha. Kwa hiyo wewe ambaye unanitizama leo, ukitaka kupata fedha, angalia jamii na matatizo gani, halafu tafuta suluhu ya yale matatizo. Watu watakupatia fedha kwa sababu umetatua suluhu ya matatizo yao. Na mwanzo wakati unaanza, unaweza ukaanza kufanya bure au kwa bei rahisi kabisa, kama ni changamoto ambayo unaweza ukaletea suluhu yake bure kabisa. Yaani unaweza kuanza bure kabisa au ukaanza kwa gharama ndogo kabisa, lakini mwisho wa siku watu watakupatia fedha. Wakati natoka chuoni nikasema mi nataka kuleta suluhu kwenye eneo la kujiajiri na eneo la kuweka akiba. Ndio nataka kuleta suluhu. Lakini wakati nakuja huku mtaani, natoka chuoni, wakati nisubiria ajira, nikawa najaribu kuwaza kwamba nitafanya nini ili nilete suluhu ya watu ambao wanataka kujiajiri na wanataka kujiwekea akiba. Nikaanza na kitu kinaitwa Basanga Personal Development Center. Nawafundisha watu jinsi ya kubuni mawazo ya biashara, jinsi ya kuanzisha biashara, jinsi ya kubadilisha mitizamo yao, jinsi ya kuanza kujiajiri. Nikafanikiwa kwenye eneo la kwanza. Lakini pamoja na kuwafundisha watu jinsi ya kuanzisha biashara, kubuni miradi mbalimbali, bado kukawa kuna tatizo la mitaji. Lakini watu wengi, kumbuka, wana tatizo la kuto kujiwekea akiba. Nikasema nataka sasa nitafute suluhu ya watu kujiwekea akiba, ili iwepo system ambayo itawasaidia watu hasa vijana kuweza kujiwekea akiba, na baada ya kujiwekea akiba wao wana uwezo wa kupata mtaji wa kuanzisha biashara au kuendeleza biashara. Ndipo nikaanza kujifunza kuhusu mfumo wa vikoba. Nilivyojifunza mfumo wa vikoba endelevu, nikaona kabisa kwamba ni mfumo pekee unaoweza kutatua tatizo la watu ambao wana changamoto ya kujiwekea akiba. Muda ule ule nikaanza kazi ya kuwaelimisha watu juu ya mfumo wa vikoba. Leo nazungumza na wewe, nasaidia maelfu ya watu kwenye tatizo la kuweka akiba. Wale ambao walikuwa hawana uwezo wa kujiwekea akiba, leo wanajiwekea akiba. Wale ambao walikuwa hawana uwezo wa kupata mitaji ya kuanzisha biashara, kupata mitaji ya kuendeleza biashara, leo wanaweza kupata mitaji ya kuendeleza biashara zao na kuanzisha biashara zao kupitia mfumo wa vikoba. Kwa hiyo utaona ni kwamba ni tatizo ambalo nimelitafutia suluhu, lakini wale watu wataniletea mimi fedha. Na wewe ambaye unanitizama, liko tatizo ambalo unaweza kupambana ukaleta suluhu ya hilo tatizo na watu wakakupatia fedha, na tukasema na wewe sasa una kitu au una sehemu ambayo unajiingizia kipato na unapata fedha. Na system ilivyo ni kwamba ukiweza kutatua matatizo ya eneo lako kwenye mtaa, utapata fedha ya kiwango cha eneo lako kwenye mtaa. Ukiweza kutatua matatizo ya watu kwenye wilaya, utapata fedha ya kiwango cha watu kwenye wilaya. Ukiweza kutatua tatizo la watu kwa kiwango cha kitaifa, utapata fedha kwa kiwango cha kitaifa. Na ukiweza kutafuta suluhu ya tatizo kwa kiwango cha kimataifa, utapata fedha kwa kiwango cha kimataifa.
Idadi ya watu unaotatua matatizo yao ndio idadi ya fedha utakazokuwa unazipata.
Asante sana coach kwa elimu hiyo. Kina mama ambao wananiangalia, vijana ambao wananiangalia, wazee ambao wananiangalia, ni matumaini yangu wamepata ama wameamka hapo walipo. Kama walikuwa wamekaa nyumbani tu hujui nini cha kufanya, na tumeona kuanzia mwanzo kule Bi Amina, na sasa tumemsikia Coach Basanga. Wote hawa wamezungumzia mlolongo mzima ambapo wapi utaipata hiyo hela, namna gani utafanya, michakato inatakiwa iweje na mambo kama hayo. Haina sasa mambo kukaa, kila kitu kinabidi kiende haraka haraka ili pesa iweze kupatikana. Katika kidani chetu hii leo tuko na Bi Ada Byron ambaye yeye simulizi yake itakuja kutuelezea hapa namna ambavyo mama huyu alilelewa na mama yake. Mama yake alipenda mwanaye ajifunze hesabu, na katika umri mdogo sana binti huyu aliweza kuelewa hesabu na akajifunza vitu vingi sana ambavyo mpaka hii leo ameacha akiba kwetu sisi ambao tunajifunza sasa hivi katika mifumo ya kompyuta, hesabu na vitu kama hivyo. Fuatilia simulizi hii pamoja naye Gilbert Johannes.
Augusta Ada King alikuwa mtaalamu wa hesabu na mwandishi wa Kiingereza aliyejulikana sana kwa kazi yake kwenye kompyuta. Augusta alikuwa mtu wa kwanza kutambua kuwa mashine hiyo ilikuwa na matumizi zaidi ya hesabu. Alizaliwa mwezi Disemba 1815 huko London. Ada Augusta Byron ni mtoto pekee wa mshairi wa mashairi ya kimapenzi George Gordon. Mama yake alikuwa akiitwa Anne Isabella Milbanke, ambaye baada ya muda alitengana na mumewe na kumchukua Ada kutoka nyumbani kwa baba yake akiwa na mwezi mmoja tu baada ya kuzaliwa. Tangu hapo Ada hakuonekana tena na baba yake ambaye baadaye alifariki wakati yeye alipofikisha umri wa miaka 8 pekee. Mama yake Ada, ambaye alisoma masomo ya hisabati, aliamua kuwa binti yake asome masomo ya hesabu na sayansi badala ya masomo ya mashairi aliyokuwa akifanya baba yake mzazi. Hata hivyo, mapema akiwa na umri mdogo alionyesha ujuzi katika masomo ya hesabu. Pia alijifunza muziki, kuchora na lugha pia. Si hivyo tu, alikuwa na uwezo mzuri wa kuzungumza lugha ya Kifaransa. Mnamo mwaka 1833 Ada alikutana na Charles Babbage ambaye baadaye aligeuka kuwa mshauri wa Lovelace na kumsaidia kuanza masomo ya hisabati mwaka 1840 katika chuo kikuu cha London. Lakini Babbage mwenyewe hakuandika chochote juu ya uvumbuzi wake mwenyewe. Na mwaka 1842 Manabraire, ambaye ni mhandisi kutoka nchini Italia, katika makala iliyochapishwa kwa lugha ya Kifaransa alieleza juu ya uvumbuzi uliofanywa na Babbage. Ada alikuwa ni mwepesi sana katika kujifunza na pia alikuwa mtaalamu wa hesabu. Vile vile anatajwa kuwa aligundua mifumo bora zaidi ya hesabu zinazoweza kufanywa na kompyuta. Mtaalamu huyu wa mahesabu anatajwa kuwa mtu wa kwanza duniani kugundua mfumo mzima wa kompyuta unaweza kusaidia kufanya mahesabu, kuchakata data na hata kujibu maswali. Na ndiye aliyechapisha mahesabu ya kwanza ya mfumo wa kompyuta. Vitabu vya historia vinamtaja mwanamke huyu kuwa ndiye mtaalamu wa kwanza wa programu za kompyuta. Ada alifariki Novemba 1852 akiwa na umri wa miaka 36 kutokana na ugonjwa wa saratani ya mji wa mimba, ugonjwa ambao aliugua kwa miezi kadhaa, na alizikwa karibu na kaburi la baba yake katika kanisa la Mtakatifu Maria Magdalene huko England.
Nikushukuru sana kwa kuendelea kunifuatilia. Bila kusahau napatikana katika mitandao yote ya kijamii. Tafadhali ni follow huko ili tuweze kuzungumza zaidi. Usiponipata katika namba ya simu ambayo inapita hapo chini, utanipata katika Instagram kwa jina la Sauda wa Kidani Show, Twitter Kidani Show, Facebook Kidani Show, pamoja na YouTube Kidani Show. Mpaka siku nyingine tena, kwa sasa bye bye.